Simon Peter makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Salimia jirani yako, karibishe katika ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Yes, wawili watatu. Haleluya. Na umwambie ajitie nguvu, ni wakati wa baridi. Bwana asifiwe sana. Yes, kwa sababu ni vizuri. Nashukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, kwa neema yake nimeweza kupata kibali cha kuweza kusimama mara tena mbele zenu. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu mimi ni mzuri sana, lakini kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe sana. Na mniangalie na sura nzuri. Haleluya. Mkikaa kama mnanichekesha tu, msiogope sana nikiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Yes, una smile kidogo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu ni mwema. Haleluya. Amen. Niko na neno la siku ya leo na ujumbe wangu kutoka katika kitabu cha Waamuzi ama Judges chapter number 6. Waamuzi 6. Na kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba the battle belongs to the Lord. Bwana asifiwe sana. Vita ni za Bwana. Bwana asifiwe sana. Geukia jirani yako mwambie vita ni vya Bwana. Wacha kujipigania. Bwana asifiwe sana. Na vita vyetu si za nyama na damu, bali ni kwa nguvu na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Yes, hatutapigana vita vya mwili, bali katika maombi na kutafuta uso wa Bwana. Biblia inasema katika Waamuzi 6 inasema kisha Bwana wa Israeli, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Bwana asifiwe sana. Utangulizi umesema ya kwamba kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za Bwana. Haleluya. Na Mungu akawafanya watumwa, akawaweka mbele za macho ya Bwana na akawaweka Wamidiani muda wa miaka 7. Haleluya. Unajua ukifanya uovu, kanisa la Bwana likifanya uovu, Mungu anaturushia maadui zetu wanatutesa. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu alinena na Joshua na akamwambia ya kwamba waende katika, amewaahidia nchi ya ahadi Kanani, na Biblia inasema ya kwamba waliambiwa wafukuze, watafukuza wenyeji wa ile nchi, lakini kuna baadhi ambao wataweza kuachwa, na hao ambao walikuwa naachwa in case wana wa Israeli wamkosee Mungu, atatumia maadui zao kuwainukia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakifanya dhambi, dhambi ni adui wa Mungu, na kile kimefanya Mungu na mwanadamu, uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukose kuwa imara ama utakosa kuwa imara, ni wakati watu wanaingia katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Na dhambi ni mbaya. Dhambi imeangusha watu wakubwa, dhambi imeangusha viongozi, dhambi imeangusha watu waliokuwa na sifa. Bwana asifiwe sana. Na dhambi, dawa ya dhambi ni kutubu, na usicheze na dhambi. Kila wakati ambapo nchi inapofanya dhambi, Mungu huwa analeta hukumu juu ya hiyo nchi. Bwana asifiwe sana. Haijalishi atatumia mbinu gani, haijalishi atatumia barabara gani, lakini mradi ambapo umeanguka katika dhambi yoyote, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na ambao wanaokumfuata wanafaa wawe watakatifu. Haleluya! Na dhambi huleta aibu katika nchi, katika jamii. Wakati ambapo dhambi imefanyika mpaka imefika mahali ambapo sasa Mungu anachukua hatua.
Na kuna wakati unafanya dhambi lakini haulizwi kwa sababu gani umepatiwa nafasi ya kutubu na kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Daudi alipofanya dhambi na mwanamke aliendelea kuwa mfalme. Hakushushika, hakuamka siku moja akastukia, hakuamka siku ya kesho yake akakuta vitu haziendelei. Vitu zilikuwa zinaendelea mpaka wakati ambapo ile muda ambao Mungu alikuwa amepatiana ukafika mahali sasa ya kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Na akaletewa kastori kazuri na nabii na mtumishi wa Mungu, akaambiwa ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na kondoo nyingi. Ikafika wakati wa sherehe, yule mtumishi, yule kiongozi akasema ya kwamba anataka kuchinja kondoo moja, kisha akaona badala ya kuchinja zile kondoo ambazo walizo nazo, akaenda kutafuta ile ya maskini akachinja yule. Daudi akakasirika, akaruka juu, akauliza, nani huyo mtu? Lazima uawe. Akaambiwa ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alimhukumu Daudi, ikawaje alitubu, lakini alilipia makosa yake. Hata yule mtoto ambao walizaa na huyo mwanamke Bathsheba alikufa, hata kama alilia akalia, lakini mtoto alikufa. Wapendwa, tujihadhari na dhambi. Bwana asifiwe sana. Dhambi huleta kifo cha kiroho katika maisha yetu. Kanisa kama hili ambalo Mungu amelibariki linaweza ingia katika dhambi, mwishowe Mungu atuache. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mahali pabaya pa kukaa kama mahali ambapo Mungu alikuwa anatembea wakati mmoja. Na kuna dhambi ambayo inafanywa na taifa ambao Mungu anakuja na hukumu watu kama taifa. Na kuna dhambi ambayo inafanywa na eneo kama hili. Unakuta aina fulani ya dhambi iko katika eneo hili. Unakuta usherati uko katika eneo hili. Unakuta kuabudu kwa sanamu ama uchawi. Kuna aina fulani ya dhambi na Mungu huwa anaihukumu. Na kuna dhambi ambayo unafanya ukiwa wewe mwenyewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo Daudi alifanya. Na kuna dhambi unaweza fanya ufanye ifanye taifa mzima iangamie kwa sababu yako, kama vile mfalme Daudi aliweza kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na usicheze na dhambi. Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Dhambi inakukosesha na kibali cha Mungu. Dhambi inafanya uaibike. Na ndio maana wana wa Israeli wakati ambapo ilipofika neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akasababisha Wamidiani wakawateka nyara kwa miaka 7. Kwa sababu gani? Walimkosea Mungu na wakafanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Waweza kuwa wewe ni mzuri, tukikuona umevalia vizuri siku ya Jumapili hapa kanisani, lakini wakati ambapo unapopiga ile kona Jumatatu baada ya ibada, ukianza tu kutoka hivi, tunakusikia huko kwa mama Pima. Bwana asifiwe sana. Tunakusikia na dhambi ya usherati, tunakusikia huko vijijini na mambo ambayo hata tunastaajabu, tunauliza ya kwamba kwani nasi huyu alikuwa Jumapili? Si nilimuona akiimbisha praises hapa? Si nilimuona akiongoza worship mahali pale? Lakini akipiga kona anaingia katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Mambo zingine ambayo tunafanya kwa siri, tunaweza ifanya ndio kwa siri, lakini Mungu atakuja kuyafanya wazi tusipotubu. Haleluya. Na dhambi inafanyaga hata jamii yako. Kuna dhambi unaweza fanya hata Mungu ahukumu jamii yako, kwa sababu wakati ambapo Mungu amekuadhibu, si ameadhibu hata kizazi chako. Bwana asifiwe sana. Wakati uko na udhaifu, si hata walio wadogo watoto wako wanakuwa na udhaifu kwa sababu ya dhambi ambayo ilifanywa na wewe. Tujiepushane na dhambi. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine, dhambi hata huleta laana.
Na ndio maana Mungu wakati ambapo mwanadamu alipofanya dhambi katika pale kwa shamba la Edeni, Biblia inasema ya kwamba nchi ikafanya nini? Ikalaaniwa. Haleluya! Na chochote tunafanya, tunafanya kwa kupata jasho, na bila jasho hatuwezi kuipata. Si Mungu atuepushane na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo tunafaa kujichunga wa Kristo, ni tujiepushane na dhambi. Na dhambi ni dhambi, na Biblia inasema hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa, lakini kuna dhambi zingine ambazo ziko na hukumu zaidi kushinda zile zingine. Bwana asifiwe sana. Na kuna kiwango unaweza fika, aina fulani ya dhambi uhukumiwe kushinda mtu yule mwingine, kulingana na level yako na kujua Mungu. Mimi nilikuwa ninaona mzazi wangu wakati mwingine yule mtoto aliye mdogo anaweza mwaga maziwa ama achelewe, waambie mkae hapo, waangalie maziwa, waambie maziwa isimwagike. Mwishowe maziwa inamwagika, unakuta unapigwa vita kubwa sana na mama, kwa sababu ulikuwa hapo na maziwa imemwagika. Lakini yule mdogo anaweza ambiwa tu hivyo, uniangalilie, uniite, maziwa ikimwagika, maziwa imwagike, na hata asijue na hata asichapwe, ama hata akichapwa achunwe peke yake. Hii inamaanisha nini? Kuna level unafika na Mungu, kuna dhambi ambao makosa ambayo wewe kama wewe haustahili kufanya makosa kama hayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tujichunge na dhambi, kwa sababu dhambi inaleta hukumu katika maisha yetu na katika kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini dawa ya dhambi, Biblia inasema ya kwamba katika huo mstari wa 6 inasema ya kwamba kuanzia ile wakapanga malango juu yao, wakapanga malango juu yao yaliyo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hakukuacha katika Israeli riziki ziwezazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wa Midiani, wao na ngamia zao pia, walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi kuiharibu. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Waliteswa, walikuwa wanavuna, wakivuna Wamidiani wanakuja wanavuna. Na ujue hii ni taifa teule ambao Bwana ni Mungu wao. Mungu anajiita Mungu wa Israeli, lakini Wamidiani maadui zao hawangeruhusu wavune chochote. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba wakamlilia Mungu. Haleluya. Wakamrudia Mungu, wakamsihi Mungu, wakajua makosa yao, wakajua ni hao wameanguka katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Si Mungu ametupatia nafasi nyingine ya pili, wakati ambapo utajipata ama umegundua ya kwamba uko katika dhambi, ni vizuri kumrejea Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hii tunasema ni ya kwamba kutubu kwa kweli. Ukisoma Psalms 51, Daudi anatubu hiyo mistari yote, anatubu dhambi kwa kusononeka, mpaka anasema ya kwamba dhambi hizi nimerithi kutoka kwa familia, katika jamii zangu. Bwana asifiwe sana. Kuna kutubu kwa kweli, na hii ndio tunasema kwamba true repentance. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Second Chronicles chapter 7 verse 1 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitasikia na nitaponya nchi yao. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo tunapofungua mioyo yetu mbele za Bwana, tunamlilia Mungu kwa sababu ya dhambi.
Kwa jinsi ambao ni ya kumaanisha, Mungu huja na kutuponya. Bwana asifiwe sana. Usianguke tu pale. Kuna mtu ambaye akianguka yeye anabaki pale, lakini wakati umegundua ya kwamba nimeanguka, tafadhali simama, jipanguze na usonge mbele na mwendo na utubu dhambi zako, na Mungu atakusamehe. Praise the name of the living God. Moyo ambao uko wazi mbele za Mungu, ambao unajua ya kwamba mimi Mungu niko mbele zako, ni mimi niliyefanya dhambi hii ya usherati. Daudi alisema ni mimi. Alijua ni yeye amefanya dhambi ya usherati, alijua ni yeye aliyesababisha kifo cha mzee ambaye alichukua bibi yake, na alikuwa wazi mbele za Mungu. Haleluya! Ni mimi niliyefanya, ni mimi niliyeavya mimba. Mungu anakujua. Ni mimi niliyesababisha jambo hili likatendeka. Ni mimi nilianguka katika dhambi za uzinzi. Praise the name of the living God. Moyo ulio wazi wa kutubu. Na wakati ambapo Israeli walipotubu dhambi zao, Mungu aliwasikia. Bwana asifiwe sana. Mungu aliwasikia. Na toba ya kweli huwa inaleta uponyaji hata katika maisha yetu ya kiroho, si ya nje peke yake. Unaacha kujihukumu kila wakati ambapo unafanya dhambi na haujatubu dhambi kisawasawa. Unapotembea, shetani huwa anakumbusha mtu na wewe unajifanya hapa na unakumbuka mahali fulani. Hiyo hukumu ya ndani, wakati ambapo unatubu dhambi, toba ya kweli, Mungu huwa anaondoa hiyo hukumu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unajihukumu. Hata ukiambiwa tafadhali tuombeshe hapa, shetani anakuambia unaombesha na unakumbuka wewe ndio ulikuwa kwa Mama Peter Johnson. Bwana asifiwe sana. Kwanza pengine ufunge macho hii, unaiona tu hiyo dhambi. Ukisema Baba katika jina la Yesu Kristo, unaiona sasa inakuja. Ni shetani huwa analeta hii. Ndiye azidi kukukandamiza. Hata wakati Yesu atakapokuja hautaingia, kwa sababu ndani yako unajihukumu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio strategy ya shetani ya kukumbusha mahali ulikuwa siku moja. Lakini Biblia inasema yote ambao amewekwa huru, amewekwa huru kabisa. Kwa sababu unapotubu dhambi zako kwa ukamilifu, kwa toba ya kweli, Mungu anakusamehe na anakuosha. Praise the name of the living God. Hata Biblia inasema ya kwamba hata dhambi zetu zikiwa nyekundu namna gani, ataziosha tung'ae kama theluji. Bwana asifiwe sana. Hakuna hukumu kwa ambao wako kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna dhambi iko ndani yako na inakunenea. Bwana asifiwe sana. Mpaka unajishuku ukitembea. Sijui kama umewahi ona mtoto mdogo na alikula sukari. Hata kama mama yake hajauliza nani amekula sukari, unaona kile tu wasiwasi hapo nacho mpaka unajua na hapa kuna maneno. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo mwenye dhambi ambao dhambi hajatubu huwa anakuwa. Hata akikuja mbele kanisani anaona ni kama kuna watu wanamuona. Hata akiomba hivi afungui macho kabisa, anaangalia akiona kwanza ukimwangalia serious hivi, kwanza akiona mchungaji anapita karibu na karibu hivi, anaanza kusema basi basi, maneno yangu basi, sasa nitawekwa wazi. Bwana asifiwe sana. Akiona simu ya mchungaji ndivyo kwanza anaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, naomba ya kwamba hii simu nichukue in Jesus name, kwa sababu anafikiria mchungaji anamuuliza, nasikia ulikuwa mahali fulani na ulionekana mahali fulani. Haleluya. Nataka kukuonyesha vile shetani anafanya kazi na anatuhukumu wakati ya dhambi ambazo hatujatubu, na tunakuwa wagonjwa wa moyo. Bwana asifiwe sana. Unatembea lakini wewe ni mgonjwa Uko na mawasiwasi. Unajua kwa nini polisi huwa anajua mwizi? Anaangaliaga, wamefanya psychology by the way. Anakuangalia tu, anaona zile wasiwasi uko nazo, unasikia anakwambia hebu leta hii bag. Kwa sababu hapo ndani anajua mtu ambaye hana chochote amebeba, hata hajuagi kuna polisi yako mbele ama nyuma. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ambaye anajua kwa hii kitu nimebeba ama ninatafutwa, hata vile anakibisha kibisha macho hivi, chua chua chua, polisi anaangalia tu, anaangalia, anajua na hapa kuna maneno, na akifuata anajua kuna maneno. Na hiyo ndio kazi ya shetani. Wakati ambapo hata unakuja ushirika, hauna ile uhuru wa kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Unajihukumu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Si utubu dhambi zako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Kwa sababu Mungu anataka watu ambao watamtumikia wakiwa wazi mbele zake pasipo kujihukumu ndani. Bwana asifiwe sana. Na dhambi zingine uende utafute mtumishi wa Mungu umwambie ni nini ulifanya, maana ingine inakuwa mzito sana, hata kujisamehe unashindwa. Bwana asifiwe sana. Wewe enda tu, kwa sababu mtumishi wa Mungu wako hapo, umtafute ukiwa peke yako, umwambie unajua mimi nilifanya 1 2 3, astuke mpaka arudi nyuma kidogo, lakini hiyo kumstuko na hiyo kujiweka wazi umekuwa free. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu watumishi wa Mungu wanajua kuweka siri, wanajua kuweka siri za washirika. By the way, wanajua mambo mengi sana kutuhusu. Bwana asifiwe sana. Lakini usiende kwa mtu ambao si yeye, kwa sababu ukiambia jirani yako hiyo maneno itafika hapa. In fact utaitiwa kabla ya wewe kuja hapa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hata Biblia inasema ya kwamba tukiri dhambi zetu na Mungu atatusamehe. Hiyo kujihukumu ndani utaondoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua watu wengine wamekataa kumtumikia Mungu kwa sababu shetani anawaongelesha kila asubuhi. Hata wakienda kanisani anawaambia, na wewe ni mtenda dhambi mkubwa sana, tabia one, hebu jiangalie. Sasa unaenda wapi na venye umefanya dhambi nyingi? Anakunenea, anakunenea mpaka unafika kwa gate, mpaka una kitu inakwambia. Unajua kuna mtu anafika hapa kwa gate anasema, ama niende nitembelee anti yangu anakuaga Kibiko. Na ni shetani anamnenea. Vile shetani amemnenea kutoka kule. Na wakati mwingine hata anafika hapa, mwisho anabadilisha. Shetani anasema basi, mission accomplished. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tukue wazi mbele za Mungu, atusamehe dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyofanya mbele za Mungu, walifungua mioyo yao mbele za Mungu na Mungu akawasamehe. Haleluya. Jambo lingine ambalo Gideoni, Mungu akanena na Gideoni, akamwambia Gideoni ya kwamba wewe ndio utakayeokoa wana wa Israeli juu ya Wamidiani. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wamewatesa sana. Hata kuna mahali Gideoni anauliza ya kwamba hiyo mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yaani mbona hii mambo inatupata na wewe Mungu uko pamoja nasi? Lakini kwa sababu wana wa Israeli mwishowe walitubu, Mungu akachukua mtumishi wake Gideoni akamwambia, wewe ndio utakayeokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Sikia sasa, kuna mambo iko hapa. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 15, ama tuanze tu hapa tulifikia 13. Yuko wapi matendo yako ya ajabu yaliyotuahidia Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono wa Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli mkono wa Mkononi wa Midiani. Je, siye mimi ninaye kutuma? In fact, Biblia inaita Gideon shujaa. 15 akamwambia, "E Bwana, nitawaokoaje wa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase." Haleluya. Mungu anaita Gideoni shujaa, anamwambia wewe ndiye utakayeokoa wana wa Israeli. Mwishowe Gideoni anasema ya kwamba kumbuka, mimi niliye masikini katika jamii yangu ya Manase. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kutumikia Mungu, lakini background yao anasikia hawezi kutumikia Mungu. Na Mungu hakutumii kwa sababu uko na pesa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama unaniona fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Mungu hatakutumia kwa sababu uko na gari kubwa. Na hii ilikuwa na sumbua Gideon. Mungu anamuita shujaa, nitaenda pamoja nawe. Yeye ameanza kufikiria kuhusu jamii yake, kuhusu mahali ametoka, ati hawa ni masikini. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba hata mimi niliye mdogo, mimi ni kama yeye ndio last born kwa jamii yetu. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi sijasoma, sasa Mungu nitakutumikia aje? Bwana asifiwe sana. Unajua mimi sina sura mzuri, nitakutumikia aje? Lakini Mungu haendi na vitu ambavyo tunaona kwa macho. Bwana asifiwe sana. Alitumia Daudi akiwa mlisha kondoo, wakati ambapo wale ambao ni wa maadui zao ambao walikuwa wamewainukia, na kupitia mtumishi wa Mungu Daudi aliweza kumaliza Goliath. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambapo wana wa Yese walipoletwa mbele ya kuhani Samueli, Biblia inasema ya kwamba babake akaamua leta watoto wote, akaleta wote, lakini hakuleta nani? Daudi. Akaambiwa hapana, bado kuna mwingine. Akasema kuna mwingine ako huko, lakini unajua ni mdogo, lakini akasema ni mdogo na analisha kondoo. Akaambiwa ende umlete. Na wakati alipoletwa, Mungu akasema ndio huyu, mumwagilie mafuta, yeye atakuwa mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Mungu anatutumia. Hatutumii kwa sababu tuko na elimu, hatutumii kwa sababu tumetoka jamii tajiri, lakini anatutumia kwa sababu ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wacha kuangalia background yenu. Wengine tukisema mahali tumetoka, hata hatuwezi simama mbele ya watu. Bwana asifiwe sana. Maana wengine pengine kule tumetoka umaskini, unasikiaga ile tunasema kuhuha miruri, thĩna ũhuhaga mĩrũri mpaka unaombaga Mungu, Mungu usaidie tu kitu isiwahi fanyika kwetu kwa sababu hata sijui watu wataenda kukaa wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu wakati anakuja kukutumia haangalii vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusiangalie unapatiana visababu. Haleluya. Kuna watu wanapatiana visababu. Wakati ambapo Musa aliambiwa wewe utaokoa wana wa Israeli, si alianza kusema oh, mimi unajua sijui kuongea. Haleluya. Pia Musa alikuwa kigugumizi. Visababu. Unajua kazi yangu hainiruhusu kuja kila siku sana. Visababu. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi naweza kutumikia Mungu, lakini hiyo kamshahara yangu ni kidogo sana. Unajua mimi naweza toa tithe, lakini ile mshahara napatiwako mimi si sababu. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza mtumikia Mungu, lakini watoto wangu nataka kwanza wamalize kazi, nataka kwanza wamalize form 4. Sasa nitakuwa free. Visababu. Bwana asifiwe sana. Visababu kila mahali. Mimi nafurahisha wakati umeitwa kibarua, Sisi kwetu kule kazini tunafikaga saa 1:30 ama saa 2 kasoro dakika 10. Na hakuna mtu anachelewa by the way. Unaweza kuta hata mwaka mzima. Haleluya. Lakini ita watu hapa maombi. Friday kuna maombi. Wa utajikuta wawili. Bwana asifiwe sana. Visababu. Bwana asifiwe. Visababu. Najua naweza kuja maombi lakini unajua sasa mimi kutoka kule mpaka huku miguu nasikiaga inafura visababu. Bwana asifiwe sana. Na hizi ndio sababu ambazo Gideoni alikuwa anampatia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Si Mungu atuondolee hizo sababu, tumtumikie Mungu kwa roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo ni la nne, Mungu akanena na Gideoni akamwambia ya kwamba sasa wewe ndiye utakaye okoa wana wa Israeli jinsi ya maadui wa Midiani. Na neno la Mungu linasema katika mstari wa 25 ikasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali yaliyo ya baba yako, ukakate Ashera ile iliyo karibu nayo. Sema kuangusha. Bwana asifiwe sana. Tikiza jirani yako mwambie kuangusha. Bwana asifiwe. Aliambiwa afanye nini? Angushe madhabahu ya Baali. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ya miungu mingine ilikuwa imeinuliwa katika huo mji ambayo ilikuwa inafanya wakuwe na jisi mbele za Mungu na Mungu akatae kushuka. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni Mungu, na Mungu nenda umwabudu ama utumikie Mungu ama utumikie shetani. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Hauwezi changanya Mungu na vitu zingine. Joshua akasema, mimi na familia yangu nitamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kuwa kwa shetani kidogo unakula na unakuja unakula kwa Mungu kidogo. Nenda mtumikie shetani ama mtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kumtumikia Bwana wawili. Haleluya. Hatuwezi pata faida kwa shetani na turudi tutafute faida tena kwa Mungu. Hapana, ni kama ni kumfuata Mungu, umfuate Mungu kwa ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia, neno la Mungu, Mungu akanena akamwambia Joshua, akamwambia Gideoni ya kwamba ibomoe ni madhabahu ya Ashera ambayo ilikuwa imeinuliwa katika ule mji, na hiyo ni dhihaka ama ni dhambi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Niulize, ni vitu gani haujabomoa katika maisha yako? Haleluya. Kuna vitu unafaa kubomoa ndio Mungu akusikie, ndio Mungu akuponye. Haleluya. Na kuna vitu ambazo zinakaa kama miungu. Chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, hiyo tunasema ya kwamba ni idol worship. Haleluya. Na kuna vitu nyingi. Kwa mfano, tuko katika kizazi ambacho unajua tuko kwa ile tunasema ni dunia imeendelea. Haleluya. Na tuko na kila kitu, tuko mpaka na simu hizi. Hizi zinaweza kuwa sanamu ukichunga, usipoitumia vizuri. Kwa sababu unaweza kuta Mkristo anatumia masaa 4 kwa TikTok, kwa Facebook, lakini hana na dakika 10 ya kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Zimeinuliwa mpaka nafasi ya Mungu imeondoka, mpaka Mungu akikuja anakuta kina kizuizi kinaitwa Facebook, anakuta kuna kizuizi inaitwa TikTok. Haleluya! Mpaka ile nafasi ya Mungu imeondolewa, imekuja imeingia Facebook na TikTok. Bwana asifiwe sana.
Mungu akanena na wana wa Israeli, ibomoe. Kuna vitu bado hujabomoa katika maisha yako, inakuzuia wewe kupatana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bado uko na uchungu ndani yako, bitterness na kujilipishia kisasi. Miaka amenya atajua ithuĩ tũtihakagwo macũrũ, sisi hatupakagwi mauti. Uchungu ndani ya moyo, watu ambao walikukosea. Biblia inasema ya kwamba tufanye nini? Tuibomoe. Bwana asifiwe sana. Jambo lolote ambalo limetuzuia sisi kupelekana na Mungu, tuibomoe. Kuna corruption ndani yako, kuna chuki, uchawi wa kila aina, usherati. Biblia inasema ya kwamba tufanye nini? Tuibomoe. Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni ya kwamba abomoe yale madhabahu, amjengee madhabahu mengine. Madhabahu huwa inaongea, na Mungu hawezi kaa mahali kuna madhabahu mbili, ati kuna madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Aidha umtumikie Mungu, umjengee madhabahu yake, ama uamue kumtumikia shetani. Bwana asifiwe sana. Hatutawezi tarajia ushindi wa Mungu wakati tumeweka chuki, wakati tumeweka uongo, wakati tumeweka bitterness na uchungu wa kila aina katika mioyo yetu, na tutarajie Mungu atashuka na kuambia lazima ubomoe kwanza. Sema kubomoa. Bwana asifiwe sana. Lazima tubomoe mambo ambayo kutoaminika, vitu ambazo zimejificha katika mioyo yetu zinaotuzuia. Praise the name of the living God. Lazima tuzibomoe. Uzembe wa kutoomba, uzembe wa kutosoma neno la Mungu. Haleluya. Tuiondoe katika maisha yetu, na ndio tuweze kumtegemea, tuweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Nimebaki na dakika 2 na nitatumia hiyo dakika 2 vile Mungu atakavyonisaidia. Wakati ambapo walipoenda, Gideoni akabomoa yale madhabahu, akamjengea Mungu madhabahu yake. Haleluya. Na Mungu akamwambia Gideoni ya kwamba sasa yuko tayari, sasa nendeni katika vita. Na kulikuwa na watu 32,000. Na Biblia inasema Mungu akasema watu hawa ni wengi sana, lazima wapungue. Na wakaambiwa kila mtu ambaye ako na uoga afanye nini? Arudi. Na watu 22,000 wakaamua kurudi nyuma, wakabaki watu ngapi? 12,000. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Gideoni, watu hawa bado ni wengi sana, na ninataka kujidhihirisha kwa sababu sitaki wana wa Israeli wakasema ya kwamba kwa mkono wao ndio imefanya wapige Wamidiani. Na akawaleta kwa kichungi. Haleluya. Akasema nendeni pale kwa mto, kila mtu ambaye atakunywa maji akuwa amepiga magoti, muweke kando. Yule atakayeenda kuinamisha kichwa kama umbwa kuramba ramba, huyo muweke kando. Na akachukua watu wangapi? 300 peke yao. Akasema hawa ndio watakao maliza Wamidiani na ndio nitakaotumia kujipatia ushindi. Bwana asifiwe sana. Mungu haendi na watu wengi, anaenda na watu walio tayari kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Watu wachache ambao wako tayari kumtumikia Mungu wanaweza badilisha hii maeneo. Watu wachache ambao wako tayari kutembea na Mungu wanaweza badilisha hii nchi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akatumia watu 300, waliambiwa wachukue vitu vitatu, wachukue mwenge ambao unaonyesha mwangaza, wakaambiwa wachukue tarumbeta. Bwana asifiwe sana. Na wakaambiwa wachukue vibuyu, na wakajipanga vikundi mia mia na mia. Na Biblia inasema ya kwamba Wamidiani walikuwa wamejaa kama nzige. Haleluya. Na walipatiwa instruction, wakasema mtakapofika pale muinue yale, mupige tarumbeta, naye wengine wafanye nini? Wapo wakate zile vibuyu. Bwana asifiwe sana.
Wapige tarumbeta na wengine washike zile mianga. Lazima tuwe na mwangaza ambao ni neno la Mungu, ndio tukaweze kushinda vita. Bwana asifiwe sana. Imesimamia neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Haleluya! Lazima tukuwe na mwangaza ambao ni neno la Mungu litakaotuongoza ili Mungu atupatie ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na wakaambiwa wapige tarumbeta ambao ni shuhuda wa Mungu na matendo ya Mungu. Haleluya. Na ya tatu wakaambiwa ya kwamba wapasue zile vibuyu ambao ni imani. Haleluya. Kwa sababu Mungu aliongeza zile makelele ya vibuyu. Na Biblia inasema ya kwamba waliposikia Wamidiani, walisikia ni kama jeshi kubwa, na wakaanza kukatana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Wakaanza kukatana wenyewe kwa wenyewe, na wana wa Israeli wakawakimbisha. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akapatia Gideoni na wana wa Israeli ushindi. Bwana asifiwe sana. Sijui ni Mumidiani gani ako katika maisha yako. Haleluya. Ni huyu tumesema wa uoga, lazima afukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sijui Mumidiani ni nani? Ni dhambi ambayo iko ndani ya maisha yako, ni uoga, ni magonjwa, ni madeni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana Wamidiani ni wengi, kila mtu ako na Mmidiani wake ambaye anataka kufukuza. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Nataka uende mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, sababu ya rehema zake Bwana. Katika jambo hili Bwana nipatie ushindi. Hata mimi kuna mambo ninaambia Mungu, hapa Mungu ninakuhitaji. Huyu ni Mumidiani wangu, na lazima Bwana unisaidie kunipatia ushindi, kwa sababu vita si vyangu, vita ni vya Jehova. Bwana asifiwe sana. Na tukizingatia mambo haya nne ambayo tumeweza kuyasema, Mungu atatupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota mo vitu vinginevyo viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie. Siweza simama na kualika mchungaji